Nataka kuuliza wabunge wote, wabunge wote ndio nauliza. Sasa ujue tunaelekea tarehe 10 mwezi wa 8, hii mwezi inakuja. Sasa ujue IEBC watakuwa wamebakisha miaka 2. IEBC ijatengenezwa. Na nyinyi mko hapa kusifu tu hii serikali. Mnadhani mambo itakuwa aje? Mambo mnadhani itakuwa aje? Juu sahii IEBC wanafaa wawe wakiregister watu kwa mafaili na kuchange makura na kuandikisha wale wapya, wale watu wapya wale wamechukua ma ID. Na hii kitu sioni saa hii ikifanyika. Mrudi muanze kukuja hapa kusema 10 bila break. Hii uchaguzi mnaona kweli ni kama itafanyika ikisema ni kufika 2027? Juu hii serikali ndio inaweza kuwa ya mbele kutoka Kenya iumbwe. Uchaguzi kukosa kufanyika. Sasa hapo ndio mnaweza ona kivumbi ama ile moto inaweza waka hii Kenya. Juu sasa watu wanaweza amua, wacha sasa kama ni kukufa tukufe sisi wote. Juu kwa kweli kama hii miaka umetuonesha hivi, kurudi kusemekane uchaguzi itafanyika. Na hawa vijana vile sasa wamekasirika, kila mtu anasema one term.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Juu sasa watu wanaweza amua, wacha sasa kama ni kukufa tukufe sisi wote. Juu kwa kweli kama hii miaka umetuonesha hivi, kurudi kusemekane uchaguzi itafanyika. Na hawa vijana vile sasa wamekasirika, kila mtu anasema one term. Kila mtu anasema urudi useme utafanyisha hii uchaguzi. Na saa hiyo bunge utakuwa umevunja. Uniambie ile shida itapatikana hii Kenya ama ile damu itamwagika hii Kenya. Juu sasa watu, sidhani watu wataogopa. Wataamua vyovyote vile vile kutaenda kuende. Juu mimi ningekuwa wewe Ruto, sasa ningepanga hiyo tu IEBC, waache uchaguzi ifanyike. Usijipige kifua na hawa bunge ama hawa wataalamu wako vile wanakuambia. Hii mambo itawaka moto sana. Ni nani atakubali kuona mbunge na macho yake? Awe nani ama nani? Ni nani atakubali kuona mbunge na macho yake hivi? Na sio kumeharibika kuharibika. Na bado mnatu au maguli sikio mtawatafuta muwakose. Juu kwa kweli huyo mtu anatumiwa saa hii kutuma magoals ako pande ya Central na anajulikana. Na yuko pande ya serikali na yuko pande ya Gachagua. Anajifanya tu zuzu. Lakini yeye ndiye anatumiwa na hii gava kutuma vijana waende waharibu vitu za Wakikuyu. Anajulikana zaidi. Lakini juu najua iko mahali kutafika, hata wewe utakutwa mpaka kwako nyumbani na hawa watu. Tondu rĩu nĩ tũkinyĩtie mũico nawe. Kweli Central tu siku ya maandamano ndio vitu zinaharibiwa za watu. Maduka ndio zinachomwa. Pande ya Central hata ndio kumeharibiwa tena zaidi. Kulingana na huyo mtu anajulikana. Gachagua anakuwaga mjanja sana, anamjua. Na ndio ulisikia Gachagua mpaka akisema ma intelligent wake wamemwambia. Sisi Mbarire iko mtu anataka kushikisha huyo nini wa Embu. Na kwa ukweli jana amemshikisha. Na hiyo mambo alisema Sunday. Kihika Kimani pia kwa semekana iko kijana bado anataka kushikisha huko waekelee makesi kama huyo wa Embu. Hii mambo yote inajulikana. Gachagua ana ma intelligent wake wajanja sana na wanamwambia kila kitu. Mpaka huyo anatumiwa aende haribu maduka za watu na kuchoma. Gachagua anamjua ni nani? Anamjua tena zaidi. Na huyo mtu ndiye anatumiwa kutuma magoons wakuje waharibu vitu. Ti ati andũ matiramenyekana, wanajulikana wote. No inyuĩ ambunge a Central mjaribu mjichunge sana. Juu huyu mtu mnasifu si ati yeye anatakikana. Central watu hawamtaki. Urudi uniambie sasa uchaguzi ikose kufanyika. Mugakorwo mwiko mtakuwa wapi siku hiyo? Juu siku hiyo najua kutaharibika. Kenya itaharibika kila mahali. Kila mahali najua kutaharibika. Juu hakujaionekana mambo kama hiyo. Ati uchaguzi ikose kufanyika. Kenya hakujaionekana mambo kama hiyo. Na unaona vijana vile wameamua. Na wakiamua wameamua. Kwa hivyo mimi ningeomba nyinyi serikali, tengenezeni IEBC, wacheni watu wapige kura. Ndio hii mambo Mjaribu kuizuia mapema. Juu kama hamtazuia, hii kitu italeta shida. Wacha kura ya mtu imuongelelee. Lakini si ati nyinyi mseme ati sijui mambo ya IEBC sijui nini, ati uchaguzi hairishwe. Mimi nakwambia hiyo mambo italeta shida tena zaidi. Na watu wengi sana wataenda jela siku hiyo. Wataenda Hague. Nyinyi msitaki kutumbukiza Kenya kwa shimo. Tengenezeni IEBC, watu waanze kujiandikisha, kujiregister. Lakini si mseme ati uchaguzi itafanyika. Mjichunge sana.